Habari za wakati huu wapenzi watazamaji wa Bei Chee Online TV. Leo hii nipo tena katika makala yangu hii, naitwa Saidi Isa Ndwata, nipo hapa kuletea makala fupi kabisa ya kuelezea ni nini maana ya neno siasa. Nimechukua fursa hii kuelezea nini maana ya neno siasa kwa sababu tayari siasa neno ambalo limekuwa likitumika katika jamii zetu kinyume na namna ambavyo siasa linatakiwa kutumika. Ndugu zangu, watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba unapozungumzia mtu siasa, unazungumzia mchezo mchafu, unazungumzia wizi, unazungumzia ufisadi, unazungumzia unyonyaji, unazungumzia uongo, unazungumzia udanganyifu kwa ujumla. Lakini sasa leo nataka niwape tafsiri maalum ya neno siasa ili watu wote muweze kuelewa na kufahamu kwamba siasa inamaanisha nini. Watu wengi walijaribu kuelezea maana ya siasa, mmojawapo aliwahi kusema kwamba siasa ni asili ya mwanadamu, kwamba maisha ya mwanadamu anavyoishi asili yake ni siasa. Lakini leo pia nataka niwape definition ama maana sahihi ya neno siasa. Tunapozungumzia siasa, wazungu wanasema is a distribution of power and taking responsibility. Yaani ni kile kitendo ambacho kinafanyika kwa watu kugawana madaraka na kisha baada ya kupewa yale madaraka kuwajibika juu ya yale madaraka uliopewa. Hiyo ndio siasa. Napozungumzia mgawanyo wa madaraka na kusudia kama juzi hapa nilizungumzia tathmini ya uchaguzi. Uchaguzi unapofanyika sehemu ni distribution of power, watu wanagawana madaraka. Huyu anakuwa mbunge, huyu anakuwa waziri, huyu anakuwa nani, huyu anakuwa diwani, huyu anakuwa mkuu wa wilaya. Huko ni kugawana majukumu. Lakini baada ya hapo, hatua ya pili inayofuata ni utekelezaji wa yale majukumu uliopewa. Kwa hiyo ukifanya hivyo vitu viwili kwa wakati mmoja, ndio utakuwa umetengeneza neno kamili linaloitwa siasa. Kwa hiyo siasa ni mgawanyo wa madaraka na utekelezaji wa majukumu. Kwa maana hiyo, kukosekana kwa vitu viwili hivyo kutasababisha maana sahihi ya neno siasa ipotee. Kwa mfano, mtu huwezi kuwa na majukumu ukafanya majukumu ambayo haujapangiwa. Kwa mfano, leo baba anapokuwa katika mazingira yake, tayari baba yule ni kiongozi, na ule uongozi wake kupewa ubaba ndio madaraka yake. Maana yake sasa kutekeleza majukumu yake yeye kama baba, pale anakuwa ametekeleza neno siasa. Kwa hiyo anapopewa madaraka wewe ni baba, lakini unapotekeleza majukumu yako tayari pale unakuwa umefanya siasa. Kwa hiyo siasa inaanza katika msingi wa familia, majumbani mwetu na sehemu zote tunazoishi. Hata ukiwa mwenyekiti wa bodaboda, wewe pia unakuwa ni kiongozi pale. Unapotekeleza yale majukumu yako kama mwenyekiti wa bodaboda, unakuwa umefanya siasa. Kwa hiyo hata kilichotokea uchaguzi wa juzi tulifanya siasa, lakini siasa ile haiwezi kukamilika mpaka hadi hatua ya pili ifuatie, ambapo kinaitwa utekelezaji wa majukumu. Kwa hiyo wananchi wangu, wananchi wote wanaotazama hii online Bei Chee Online TV wafahamu kwamba siasa ina vitu viwili, inakugawanya madaraka, lakini ina utekelezaji wa majukumu. Sasa hivi tumetoka kwenye siasa, na hapa nitumie niombe kuwakumbusha tu hao watu waliochaguliwa katika nafasi mbalimbali kwamba sasa hivi wamemaliza kipengele cha kwanza cha siasa, wameshapewa majukumu, wameshakuwa wengine ni madiwani, wengine wamekuwa wabunge na wengine ni marais. Baada ya kukabidhiwa hayo majukumu au hayo madaraka, bado hawajakamilisha siasa kama hawatotekeleza majukumu yao ipasavyo. Kwa hiyo nawaomba waliochaguliwa waweze kutekeleza majukumu yao ipasavyo ili waweze kukamilisha neno siasa. Lakini pia nawaasa wale viongozi wa vyama mbalimbali ambao tayari vyama vyao vimepata wawakilishi ambao wamepata madaraka, pia wawasimamie wale waliopata madaraka ili wafanye utekelezaji vizuri, na hapo tu ndipo tutakapopata siasa kamili. Samahani kidogo, nataka niingie kwenye chama kidogo. Kuna watu wengine wanasema tayari uchaguzi umeshaisha, chama hakina kazi tena, watu waishi. Hapana, sasa hivi chama ndio kinatakiwa kianze kazi yake, maana jukumu la pili ndio gumu kabisa katika siasa, la kutekeleza majukumu. Kwa hiyo chama kama chama kinatakiwa kiwe na kazi kubwa sana sasa hivi, wenye viti wa vijana, wenye viti wa chama, wenye viti wa wazazi, wenye vile sehemu mbalimbali, wote hao wanatakiwa waungane, watoe juhudi kubwa katika kutekeleza majukumu ya wale waliowapa madaraka. Hapo ndipo watakuwa wamefanya siasa iliyokamilika. Na wengi wanaamini siasa ni mchezo mchafu. Nataka niwaambieni hapa nikihitimisha kwamba siasa sio mchezo mchafu. Siasa sio mchezo mchafu, ila siasa inakuwa mchezo mchafu pale ambapo wanasiasa wanataka umaarufu ambao haujautekelezea majukumu yake. Ndugu zangu, kwa leo naomba niishie hapa. Najua kuna watu walikuwa wanakwazika ukisikia neno siasa, ila kwa leo naomba muondoke kwamba siasa ni mfumo wa maisha ambapo unahusika ugawaji wa madaraka na utekelezaji wa majukumu. Kwa hiyo tusitafsiri siasa tofauti na hapo.
Kama inavyotafsiriwa vijiweni, kama inavyotafsiriwa sehemu mbalimbali za nchi yetu. Lakini nawakumbusha pia watu ambao wamepewa madaraka watimize wajibu wao ili kuweza kuepusha neno siasa lisitumike vibaya kama ambavyo linatumika hivi sasa. Kufikia hapo, ndugu zangu, naomba niseme asanteni sana kwa kunisikiliza na kunitazama. Wananchi wote, Mwenyezi Mungu awabariki. Tufanye kazi kwa bidii, tunasema bidii hushinda yote, huku tukiongozwa na excellence na weledi. Fanya mambo kwa weledi, mafanikio yatakuja baadaye. Asanteni sana.